Swahili.com au aidha pia unaweza kuyapata kwenye Facebook BBC Swahili. Mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi UNHCR ameonya kuwa hatua za dharura zinahitajika katika nchi kadhaa za Afrika Mashariki kulinda idadi kubwa ambayo inazidi kuongezeka ya watu wanaoathirika na ukame na mizozo. Bwana Filippo Grandi amekuwa katika ziara ya siku 4 nchini Kenya na Somalia ambako zaidi ya watu milioni 1.5 wamelazimika kuyahama makazi yao mwaka huu kutokana na ukame mkali uliosababishwa na kufeli kwa misimu kadhaa ya mvua. Hapo jana Bwana Grandi alifanya mkutano na waandishi wa habari mjini Nairobi. Nimezungumza na mwandishi wa BBC Beverly Ochieng aliyehudhuria mkutano huo kutupasha zaidi.
Grandi aliangaza hali ya kutisha ya kibinadamu huku Kenya na Somalia na mazungumzo mazuri na rais wa nchi hizi mbili. Alisema viongozi hao wawili wamejitolea kusaidiana kupitia janga la kibinadamu linaloongezeka kutokana na ukame na pia mgogoro ya muda mrefu. Aliomba Kenya kutekelezea sheria yake ya wakimbizi ambayo itawezesha wanaotafuta hifadhi hapa kuunganishwa vyema. Na alisema rais wa Somalia Sheikh Mohamud amejitolea kufanya kazi na jumuiya ya kikanda na ya kimataifa ili isaidie Somalia wakati huu wa ukame.
Naam, Beverly, pengine ungempatia msikilizaji wetu picha ya hali ilivyo katika mataifa haya mawili ikikusudia Kenya na Somalia.
Nchini Somalia mwaka huu pekee zaidi ya watu milioni 1.4 ni wakimbizi wa ndani kutokana na ukame, lakini pia kwa sababu ya uasi wa wanamgambo wa Al-Shabaab. Na Kenya imekuwa ikipokea watu wengi wanaotoroka kutoka Somalia kwa miaka nyingi, pia inakabiliwa na uhaba wa chakula. Leo pia kulikuwa na ripoti kutoka Doctors Without Borders ikisema kuwa hali ya wakimbizi katika kambi ya Dadaab huku Kenya ambayo iko karibu na mpaka na Somalia ni mbaya sana, na kuna shinikizo linaloongezeka la rasilimali za chakula na ardhi ambayo limefanya watu wengi kukimbia kutoka maeneo yao ya nyumbani hadi mahali ambapo wanaweza kupata msaada wa kambi za wakimbizi kama kutoka Somalia kufika huku Kenya. Na inaonekana uwezekano mkubwa kuwa eneo hili halitapata mzunguko wa tano wa mvua mwaka huu.
Na misimu ya mvua ikionekana kufeli katika mataifa haya mawili, lakini je, kuna juhudi za hivi punde zaidi kutoka kwa asasi hasa hizi za Umoja wa Mataifa kama hii anayosimamia Bwana Grandi kutoa misaada kwa waathiriwa wa kiangazi na wale ambao wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula?
Kwa sasa UNHCR imesema inafanya kazi na serikali ili kuboresha hali ya wakimbizi, na njia moja ni kwa kubadilisha mtindo wa kambi kama za Dadaab na Kakuma za wakimbizi kuwa na mbinu jumuishi zaidi, na hii pia ni kupitia mashariki ya ndani na pia zenye serikali huhusika nazo.
Naam, ni mwandishi wa BBC kitengo cha BBC Monitoring Beverly Ochieng kama nilivyozungumza naye kuhusiana na ziara ya Filippo Grandi. Mashambulizi ya Urusi dhidi ya miundo mbinu ya nishati nchini Ukraine yamesababisha serikali ya Ukraine kuomba raia wake waliokimbilia nchi za kigeni kusalia huko hadi kipindi cha baridi kitakapopita. Mashambulizi ya majeshi ya Urusi katika kipindi cha majuma kadhaa sasa yamelenga mfumo wa Ukraine wa umeme na kuharibu zaidi ya theluthi moja ya miundo mbinu hiyo. Shedrack Mwansasu na taarifa zaidi.
Serikali ya Ukraine imesema wakimbizi hawapaswi kurejea hadi majira ya joto ili kusaidia kupunguza shinikizo kwenye mfumo wa nishati baada ya wimbi la mashambulizi ya taifa la Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mashambulizi ya anga ya taifa la Urusi yameharibu zaidi ya theluthi moja ya sekta ya nishati nchini humo. Naibu Waziri Mkuu Irina Vereshchuk amesema kuwa ingawa angehitaji raia wa Ukraine warejee majira ya joto, ni muhimu kujizuia kurejea kwa sasa kwa sababu hali itazidi kuwa mbaya. Uchumi wa nchi ya Ukraine umeathirika vibaya tangu vita kuanza. Bwana Zelensky ametoa wito kwa ulimwengu kusaidia kwa haraka ili kufidia nakisi ya bajeti inayotarajiwa ya dola zipatazo bilioni 38 ikiwa sawa na pauni bilioni 33 mwakani. Shirika la fedha kimataifa IMF limesema Ukraine ingehitaji dola bilioni 3 kila mwezi mwaka ujao na dola bilioni 5 ikiwa mashambulizi ya Moscow yataongezeka.
Namkumbuka kwamba matangazo haya yanasikika pia moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako naona Isaya Sambo mpenda amani akiwa Dodoma akisikiliza matangazo haya pamoja na Masanja Kuyanja, msanii wa nyimbo za Kisukuma, anasema anafuatilia uzuri matangazo ya Amka na BBC Swahili. Asante sana Henry Kideula kwa kuwa nasi katika matangazo ya Amka na BBC asubuhi ya leo. Ahmad Suvi Okonga Mazizini, Dar es Salaam, anasema haya mabadiliko ya tabia nchi yanasababishwa na sisi binadamu, wala tusitafute mchawi. Mr and Miss Deaf International ni mashindano ya warembo na watanashati kutoka pande zote za dunia yanayotarajiwa kufanyika mwishoni mwa wiki hii nchini Tanzania. Mwandishi wa BBC Frank Mavura ametembelea kambi ambao walimbwende kutoka Tanzania wamepiga kambi ili kutaka kufahamu machache juu ya ushiriki wao na namna ambavyo mashindano hayo yatafanyika.
Ni warembo na watanashati wenye ulemavu wa kusikia wakijiandaa kwa ajili ya mashindano ya kumsaka mlimbwende na mtanashati wa dunia kwa upande wa watu wenye ulemavu wa kusikia yajulikanayo kama Miss and Mr. Deaf International yanayotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi wa 10 jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Nilitamani kufahamu mengi kuhusiana na mashindano haya kwa usaidizi wa mkalimani. Nikaanza kwa kutaka kufahamu ni kitu gani kiliwavutia kushiriki mashindano haya.
Nimeona changamoto nyingi sana na kubwa kwa walemavu. Watu wananyanyaswa, wanatengwa, ajira hakuna, elimu ya masuala ya uzazi pia hakuna. Wakalimani wachache au hakuna. Kwa hiyo nataka mimi niwe balozi kuhakikisha watu wanapata elimu.
Na ujumbe unafika moja kwa moja kwamba kiziwi anaweza na hakuna utofauti kabisa. Michezo, kutembea ni sawa. Na kutoa elimu kwa wazazi kwamba wasiwafiche majumbani watoto, wawaache wazi, wawaache huru, waje wafundishwe. Ndio maana sisi tupo kambi hapa Tasuba.
Na je, hukumbana na changamoto zipi?
Changamoto kwangu itakuwa ni mawasiliano, kwa sababu mimi siongei, natumia mkalimani ambaye hawezi kutoa yote niliyoyasema.
Ndio maana viziwi sasa wanaogopa kuingia kushiriki kwa sababu asilimia kubwa watakuwa wanapoteza muda kwa kuandika.
Je, wanawezaje kwenda sambamba na mdundo wa sauti au muziki?
Wapo wanaosikia nusu.
Ni saa 12:30 Afrika Mashariki, sawa na saa 11:30 Afrika ya Kati. Hujambo na karibu msikilizaji katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Regina Mziwanda. Tulionayo katika Dira ya Dunia. Serikali ya Rwanda imeipinga ripoti ya kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa iliyosema kwamba Rwanda ilivishambulia vikosi vya DRC Congo na kuwasaidia waasi wa M23. Uhusiano kati ya China na Marekani wadorora zaidi, Beijing ikitangaza kusitisha ushirikiano katika masuala mengi kama njia mojawapo ya kujibu ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi huko Taiwan. Zikiwa zimesalia siku tatu Kenya kuingia katika uchaguzi mkuu, wanafunzi 9 wa chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret leo wamefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kuchochea chuki na uhasama. Na katika mjadala wetu hivi leo, nafasi ya wanawake katika siasa za Kenya tunaangazia hapo, na matumaini ni yapi ya wanawake kuongezeka kwenye uwakilishi ijapokuwa ni unyo unyo.
Ukiingia kwenye siasa kama mwanamke, kwanza lazima uwe na ngozi ngumu kabisa. Hata yule mume aliyokuwa, hata kama ni mtu mheshimiana, hata yeye atatukanwa.
Wabunge wanawake tunapitia ukatili wa kijinsia mkubwa sana mtandaoni.
Unashindwa ukiwa mwanamke, ni lipi ndio litaweza kukubalika katika jamii?
Katika dondoo za kimichezo jioni leo, kuanza kwa msimu mpya wa ligi za kandanda barani Ulaya, ambapo leo hii katika ligi kuu ya soka ya England kunachezwa mchezo mmoja, Arsenal ni wageni wa Crystal Palace. Kwa hayo na mengineyo, ungana nami Shadrack Mansasu muda wa viwanjani utakapowadia.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah.
Mazishi ya waandamanaji waliouawa wakati wa maandamano ya kupinga uwepo wa kikosi cha Umoja wa Mataifa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wiki iliyopita yamefanyika hii leo. Miongoni mwa waathiriwa wa tukio hilo waliozikwa katika jiji la Goma alikuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 11. Zaidi ya watu 30 wakiwemo wanajeshi kadhaa wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa walifariki katika ghasia hizo. Rabsha ilizuka wakati wa maandamano dhidi ya kikosi cha Umoja wa Mataifa MONUSCO ambacho watu wa eneo hilo wanakishutumu kwa kushindwa kuwalinda dhidi ya makundi ya waasi yanayoendesha harakati zao mashariki mwa Kongo. Mapema wiki hii serikali ya Kongo ilimshutumu msemaji wa MONUSCO Mathias Gillmann kwa kutoa matamshi yasiyofaa baada ya maandamano hayo mabaya na kumtaka aondoke nchini humo haraka iwezekanavyo. Uhusiano kati ya China na Marekani wadorora zaidi huku Beijing ikitangaza kusitisha ushirikiano kati ya maswala mengi kama njia ya kujibu ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi huko Taiwan. China imesema inasitisha mazungumzo ya kijeshi na mazungumzo ya mabadiliko ya tabia nchi pamoja na ushirikiano kuhusu uhalifu wa kuvuka mipaka na uhamiaji haramu. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Hua Chunying ameambia mkutano wa waandishi wa habari kuwa ziara ya Bi Pelosi ni sawa na ukiukaji wa uhuru wa China.
佩洛西窜台事件是升级美台实质关系的
Ziara ya Pelosi nchini Taiwan iliboresha mabadiliko makubwa kati ya Marekani na Taiwan. Ni ukiukaji mkubwa wa kanuni za China, kuvuruga sana kanuni za msingi zilizosimamia uhusiano wa kimataifa. Tumepitia njia mbalimbali, mara kwa mara tumeionya Marekani kuhusu ukali wa madhara ya tukio hili. Tuliweka wazi kwamba China haitakaa na kutazama na hatutawapa vikosi huru vya kujitenga na Taiwan nafasi yoyote, na matokeo yote yatakayotokana na hayo yatabebwa na Marekani.
佩洛西访台是完全不必要的。
Serikali ya Ufaransa imeanzisha kitengo cha kushughulika na migogoro ili kujaribu kuratibu juhudi za kukabiliana na ukame wa kihistoria unaoathiri takriban bara lote. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Elisabeth Borne ametoa wito kwa raia wa taifa hilo kuhifadhi maji, huku akisema ukame unaoshuhudiwa safari hii ni mbaya zaidi kuwahi kurekodiwa nchini humo. Kampuni ya nishati ya serikali EDF imelazimika kupunguza pato lake katika baadhi ya vinu vya nishati vya nyuklia kwa kuwa hali ya joto ya mito ni ya juu sana na kutoa ubaridi wa kutosha. Wakulima nchini humo wameonywa kuwa ukame utaathiri mavuno wakati ambapo bei ya vyakula tayari iko juu ikichochewa na vita nchini Ukraine. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi ameyahimiza makampuni ya kibinafsi kurejesha operesheni katika mji wa kaskazini wa Palma ambao umeathiriwa vibaya na mashambulizi ya kikatili ya kundi la watu wenye itikadi kali. Shughuli huko zimelemazwa kwa muda wa miezi 17 baada ya wanajihadi kulivamia eneo la Palma na kulazimisha makumi ya maelfu ya watu kuyakimbia makazi yao. Frank Mavura na maelezo zaidi.
Kiongozi huyo amekiri kwamba vitendo vya jihad havijaisha, lakini amesema watu walikuwa wakirudi taratibu na katika maeneo mengine biashara imeanza kurudi taratibu taratibu. Ameongeza kuwa kurejea kwa shughuli za biashara kutaweka shinikizo kwa vyombo vya usalama vya serikali kulinda miradi ya viwanda. Rais Nyusi amesema suala la usalama kwa sasa liko shwari kulinganisha na ilivyokuwa hapo awali, na kuwakumbusha raia nchini humo kwamba maisha lazima yaendelee. Hata hivyo, amebainisha kwamba kwa sasa makampuni nchini humo yanapaswa kuanza kufikiria juu ya kurejea katika hali waliokuwa nayo hapo awali ili kuendeleza biashara nchini humo.
Na hatimaye ni kwamba mkuu wa eneo la Somalia mashariki mwa Ethiopia Mustafa N Mera anadai zaidi ya wanamgambo 800 wa Al-Shabab wameuawa wakati wa mapigano ya hivi karibuni kufuatia mashambulio ya nadra ya kundi hilo lenye itikadi kali za dini ya Kiislamu katika vijiji vya mpaka wa Somalia na Ethiopia. Amira amesema kwamba karibu wanachama 100 wa kundi hilo pia wamekamatwa, japo madai yake bado hayajathibitishwa. Ethiopia hapo awali ilidai kuwa watu watatu wakuu wa Al-Shabab akiwemo mkuu wa propaganda wa kundi hilo waliuawa katika operesheni iliyosaidiwa na mashambulizi ya anga, jambo ambalo kundi hilo lilikanusha. Hapo awali Mustafa liliambia bunge la kikanda kuwa Ethiopia inataka kujenga eneo lisiloegemea upande wowote linalotumika kutenganisha majeshi ndani ya Somalia ili kukinga eneo hilo kutokana na mashambulizi kama hayo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Nchini Tanzania, matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia Loliondo FM. Uganda ni Voice of Karamoja. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Redio Muungano Beni, na Kenya ni Nyota FM.
Aidha, matangazo haya yako moja kwa moja kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Jioni hii uko nami Regina Mziwanda na mwenzangu Caro Robi na Roncliffe Odit, utawasikia baadaye inshallah. Na kwa kuanza matangazo haya basi, maziko ya waandamanaji waliouawa wakati wa maandamano ya kupinga uwepo wa kikosi cha Umoja wa Mataifa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wiki iliyopita yamefanyika wiki hii. Miongoni mwa waathirika wa tukio hilo waliozikwa katika jiji la Goma alikuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 11. Awali nimezungumza na mwandishi wetu Chube Ngorombi kutaka kufahamu hali ilivyo wakati raia na viongozi wa serikali walipokuwa wakiaga baadhi ya raia waliofariki mnamo tarehe 25 mwezi uliopita.
Raia waliweza kukusanyika leo pamoja na wale ndugu zao waliofariki kwenye maandamano ya kupinga MONUSCO, wote wakilia, lakini kile wanachokilia wote, iwe viongozi wa serikali, iwe mashirika ya kiraia, vuguvugu za vijana na hata wasichana, wote wanataka amani. Kama vile nilivyozungumza na huyu mmoja wa vuguvugu la Lucha kwa jina la Gisle Muhiwa, akawa na haya ya kujulisha.
Leo tunaorganize cérémonie ya funérailles yenye officiel, na tulikuwa naomba hiyo sana, kwa sababu waongozi walikuwa wakikataa, lakini tulisema hatutaki vitu ya vile ikuwe. Tunapenda tufanye maandamano vizuri na tuweze kuhonorer wale watu ambao walikufa, kwa sababu kwetu ni wa héros, kwetu ni watu ambao walipigania nchi yetu.
Watu wangapi wamefariki dunia wakati wa maandamano hayo ya kupinga vikosi vya MONUSCO huko nchini Kongo?
Wale walioagwa hivi leo ni 13 hivi, na jumla wote wale waliofariki katika kuandamana tangu 25 hadi 27 mwezi uliopita hasa wamefikia 37. Ongezeko la moja tayari limejulikana zaidi ya hao waliotajwa na serikali na kanisa za Kikristu na hata hao wa Kiislamu. Wote kwa pamoja waliwaalika raia kutulia na hivi kumtumainia Mola Muumba na amani wakiitaka kwa serikali, kama hapa mchungaji mmoja Banyen ambaye alizungumza wakati wa kuaga mili hiyo zaidi ya 13.
Wapendwa Wakongomani, siku gani amani itakuwa ndani ya nchi yetu? Na amani inatafsiriwa ya kwamba ni kama ushirika mzuri katikati ya watu.
Je, kuna wawakilishi wa MONUSCO walioshiriki pia?
Hakika hakuna hata kiongozi mmoja wa MONUSCO aliyoshiriki. Wabunge waliokuwepo, mmoja wao Mheshimiwa Jean Baptiste Kasekwa akazungumza pia na kusema ya kwamba MONUSCO na serikali ya Kongo ihakikishe kulipa hao raia wote waliofariki.
Tunahesabu watu zaidi ya 19 hapo Goma, 13 Butembo, 3 Kanyabayonga, 8 Kasindi, 4 Uvira ambao wamekufa sababu walilalamika wakisema miaka 22 ya uwepo wa MONUSCO hailete msaada yoyote. Tunaomba pia serikali ikamate jukumu.
Shube, hali ikoje kwa sasa mjini Goma?
Hali inatulia, ni huzuni tu, lakini hali inatulia kwa sasa.
Naam, ni Chube Ngorombi akihitimisha mazungumzo baina yake nami. China imesema kwamba inasitisha ushirikiano na Marekani katika masuala mbalimbali muhimu ili kulipa kisasi dhidi ya ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi nchini Taiwan. Waziri wa mambo ya kigeni wa China anatupilia mbali mazungumzo kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia ushirikiano katika kudhibiti uhalifu pamoja na masuala ya udhibiti wa dawa za kulevya na uhamiaji haramu. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Pamoja na kutangaza msimamo huo, China pia imetangaza vikwazo dhidi ya Bi Nancy Pelosi na familia yake. Siku ya Alhamis, ikulu ya White House ilimuita balozi wa China kulaani kile ilichokiita uvumi. Msemaji wa Baraza la Usalama la Marekani John Kirby amesema Washington haihitaji mzozo, lakini haiko tayari kuzuiwa kuisaidia Taiwan na operesheni zake magharibi mwa Pacific.
We will not seek, nor do we want, a crisis.
Hatutafuti wala hatutaki mgogoro. Wakati huo huo, hatuzuiliwi kufanya kazi katika bahari na anga ya Pasifiki Magharibi kulingana na sheria za kimataifa, kama tumekuwa huko kwa miongo kadhaa, kuunga mkono Taiwan na kutetea Indo-Pacific huru na wazi, tutaendelea.
At the same time, we will not be deterred from operating in the seas and skies of the Western Pacific, consistent with international law, as we have for decades, supporting Taiwan and defending a free, open Indo-Pacific.
Akizungumza na BBC, waziri wa mambo ya kigeni wa Taiwan Bwana Joseph Wu kwa upande wake amelaani mazoezi ya kijeshi yaliyozinduliwa na China kwa madai kwamba yanaleta uchochezi na kutishia amani ya bara la Asia.
This kind of behavior is Highly dangerous and is provocative and is threatening regional peace and stability.
Tabia kama hizi ni hatari na uchochezi unaotishia hali ya amani ya ukanda mzima, lakini unavuruga mfumo wa kimataifa wa kibiashara na usafirishaji.
And it is also disrupting the international trade and international transportation.
Na kwa msingi huo, serikali ya Taiwan kwa msisitizo mkubwa inalaani serikali ya China kwa matendo haya.
And for that matter, the Taiwanese government seriously condemned the Chinese government for such actions.
Tungependa kudumisha hali iliyopo.
We would like to maintain the status quo.
Siku ya Alhamisi, China ilirusha makombora yake 11 ambayo baadhi yanaripotiwa kuruka moja kwa moja juu ya Taiwan. Akizungumza katika mkutano huko Cambodia, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Marekani haijaribu kuzusha mgogoro na kwamba China imeamua kuitafsiri ziara ya Bi Nancy Pelosi kwa hamaki. Leonard Mubali, BBC.
Na kwingineko ulimwenguni, serikali ya Rwanda imepinga ripoti ya kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa uliosema kwamba Rwanda ilivishambulia vikosi vya DR Congo na kuwasaidia waasi wa M23. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo inasema kwamba ripoti hiyo inalenga kuizubaisha dunia kuhusu swala la M23 ambalo Rwanda inasema linaihusu DRC yenyewe, na kwamba ikiwa swala la waasi wa FDLR wanaoipinga Rwanda halitatatuliwa, usalama katika eneo la maziwa makuu utaendelea kuwa katika shida. Ifuatayo ni taarifa ya mwandishi wa BBC Yves Bucyana akiwa mjini Kigali.
Taarifa iliyotolewa na msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo inasema kuwa ripoti ya kundi la wataalamu wa Umoja Mataifa kuwa wamepata ushahidi thabiti kwamba Rwanda inaunga mkono kundi la waasi la M23 mashariki mwa DRC ni za uongo, zisizo na uhalali na mbinu ya kuvuruga masuala ya ukweli yaliyopo. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa ikiwa swala la waasi wa FDLR ambao Rwanda inaamini wanafanya kazi bega kwa bega na jeshi la DRC halitazingatiwa kuwa kubwa vya kutosha na kutatuliwa, usalama katika eneo la maziwa makuu hautapatikana. Msemaji wa serikali ya Rwanda amekumbusha mabomu yaliyorushwa nchini Rwanda kutoka DRC na kusema kwamba kulikuwa na uchunguzi na ilijumuishwa katika ripoti ya wataalamu wa Umoja Mataifa iliyochapishwa mnamo mwezi Juni. Ilisema Rwanda ina haki ya kisheria ya kulinda uhuru wake na watu, sio tu kungojea hatari itokee. Awali kundi la wataalamu wa Umoja Mataifa lilisema lina ushahidi thabiti kwamba jeshi la Rwanda limekuwa likipigana pamoja na waasi wa M23 mashariki mwa DRC na kuwapa silaha. Kundi hilo la Umoja Mataifa linasema kuwa limeona ushahidi mkubwa wa mashambulizi ya kijeshi yaliyofanywa na jeshi la Rwanda katika wilaya ya Rutshuru kati ya Novemba mwaka jana na Julai mwaka huu, kama yalivyoripoti mashirika ya Reuters na AFP. Waasi wa M23 sasa wanadhibiti baadhi ya maeneo ya eneo la Rutshuru na mji mdogo wa Bunagana kwenye mpaka wa Uganda na DRC. Taarifa ya serikali ya Rwanda imesema kwamba tatizo la M23 linajulikana sana kama tatizo la DRC ambalo wanataka kulifanya kama mzigo na kuuweka kwa nchi nyingine. Kwa upande wake, jeshi la DRC limekanusha mara kwa mara kusaidia FDLR au kushirikiana na waasi wengine. Mimi ni Yves Bucyana, Dira ya Dunia, BBC Kigali.
Nam, huyo ni Yves Bucyana akiwa Kigali, lakini unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Na kipande cha pili basi tutaangazia ushiriki wa wanawake katika siasa nchini Kenya wakati zimesalia siku 3 tu kuingia katika uchaguzi mkuu. Ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kasoro robo kwa Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia ni pamoja na serikali ya Rwanda kupinga ripoti ya kundi la wataalam wa Umoja wa Mataifa iliyosema kwamba Rwanda ilivishambulia vikosi vya DR Congo. Uhusiano kati ya China na Marekani wadorora zaidi kama njia ya kujibu ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi huko Taiwan. Zikiwa zimesalia siku 3 Kenya kuingia katika uchaguzi mkuu, wanafunzi watano chuo kikuu cha mjini Eldoret leo wamefikishwa mahakamani. Na katika mjadala hivi leo tunaangalia nafasi ya wanawake na ushiriki wao katika siasa nchini Kenya. Hii ni BBC. Kama ndio kwanza unaungana nasi katika matangazo ya Dira ya Dunia, haya ni matangazo jioni ya leo, nami ni Regina Mziwanda na kualika tuwe sote. Baadaye utaweza kumsikiliza mwenzangu Caro Robi, Abubakar Famau na waandishi wenzangu wengine ambao wametawanyika maeneo mbalimbali nchini Kenya kukuletea yanayojiri huko. Lakini kwa sasa basi ni kualike tuwe pamoja katika hiki ambacho kwa hakika kinaendelea Katika matangazo haya.
Wako kwa uongozi miaka 5, 10, bado hakufanya hiyo mambo anasema.
Mimi Raila Amolo. Hello.
Hapa chini hapa bottom eh? Alafu tuende up. Yani bottom alafu up. Bottom up.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Kutoka makao makuu ya tume ya uchaguzi Kenya, Bomas jijini Nairobi.
Mpaka kwenye fuo za ziwa Victoria, Kisumu.
Na kutoka milima ya Cherangani na mashamba ya mahindi ya Eldoret.
Mpaka chimbuko la taarabu na mapishi ya vitumbua hapa Mombasa.
BBC Swahili inakuletea makala maalum ya uchaguzi mkuu Kenya 2022. Katika Amka na BBC, Dira ya Dunia, mtandao wetu bbcswahili.com na pia katika Facebook, Instagram, Twitter na YouTube BBC Swahili.
Naam, karibu tena katika matangazo ya Dira ya Dunia. Na kwa sasa basi tuangazie Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Kenya, IEBC, ambayo imesema itatumia sajili ya wapiga kura iliyochapishwa ili kuwatambua wapiga kura katika uchaguzi wa Agasti 9. IEBC imeeleza itatii uamuzi wa Mahakama Kuu ya Nairobi hapo jana ulioitaka tume hiyo kutumia daftari la wapiga kura iliyochapishwa sambamba na ile sajili ya kielektroniki. Mwandishi wa BBC Akisa Wandera amezungumza na Halima Nyanza.
IEBC imesema ya kuwa itazingatia maamuzi ya koti ambayo ilifanywa jana kuhusu kutumia sajili zilizochapishwa kwenye uchaguzi wa tarehe 9 Agosti. IEBC imesema kuwa itahakikisha kuwa sajili zilizochapishwa zitakuwepo kwenye mahala pa kupiga kura nchini kote, kuandamana na maamuzi ya koti ambayo yalifanywa jana.
Leo wapiga kura walikuwa waanze kuhakiki uwepo wa majina yao katika daftari ya usajili katika vituo vya wapiga kura. Zoezi limefanyika?
Yeah, shughuli hiyo imeanza leo na IEBC, kulingana na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema kuwa zoezi hilo lilianza kulingana na sheria ambayo inasema siku 7 kabla ya uchaguzi majina hayo ya lazima yawe yamechapishwa mahala ambapo kura itapigiwa. Kwa hivyo wamewasihi Wakenya wanaweza kwenda kuangalia kama majina yao kweli yapo kwa mahala ambapo watapiga kura ikiwa wanajiandaa kupiga kura. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati pia amesema maandalizi yako ngangari na tume hiyo iko tayari kuendesha uchaguzi Jumanne wiki ijayo, na ya kuwa kila kitu kiko shwari. Na
Je, labda umeweza kushuhudia watu ambao tayari wameshaanza kujitokeza kwenda kuhakiki majina yao?
IEBC imesema kuwa wako wazi na yeyote ambaye angetaka kwenda kuangalia kama majina yao yako mahala ambapo wangepigia kura kote nchini wangeweza kufanya hivyo. Na pia hapo awali kulikuwa na wasiwasi na wengine walikuwa na madai kumbe labda wangepata majina yao kwenye sajili ya elektroniki na hayako kwenye sajili iliyochapishwa. Lakini mwenyekiti wa IEBC amesema kuwa majina ambayo yako kwenye sajili ya elektroniki ndio yale ambayo yako kwenye sajili lililochapishwa. Na amesema kuwa wako na uhakika kuwa hapata kuwa na shida lolote ambapo majina labda yatakuwa kwenye sajili moja hayako kwenye sajili lingine.
Naam, ni Akisa Wandera akihitimisha mazungumzo baina yake na mwenzangu Halima Nyanza. Na kwa kuendelea na taarifa tulizonazo, wanafunzi 9 wa chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret leo walifikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka ya kusambaza makaratasi ya kuchochea chuki na uhasama. Washukiwa hao wote walikana mashtaka dhidi yao na kuachiliwa kwa dhamana. Kwingineko, katibu katika wizara ya usalama wa ndani Karanja Kibicho amepuuzilia mbali madai yaliyotolewa na makamu wa rais William Ruto kwamba baadhi ya maafisa wa utawala wa mikoa wanapanga njama ya kuzusha vurugu ili kuhujumu uchaguzi mkuu utakaofanyika siku ya Jumanne wiki ijayo. Robert Kiptoo na maelezo zaidi kutoka Eldoret.
Wanafunzi hao 9 walifikishwa mbele ya hakimu mkuu mkazi wa Eldoret na kushtakiwa kwa kosa la kusambaza makaratasi ya chuki kwa nia ya kusababisha uhasama miongoni mwa wakazi wa mji wa Eldoret na viunga vyake. Mwendesha mashtaka aliliambia mahakama hiyo ya Eldoret kuwa washukiwa hao walikuwa na dhamira maalum na hivyo wanapaswa kuadhibiwa vikali. Hata hivyo, wanafunzi hao ambao hawakuwakilishwa na wakili yoyote waliomba mahakama hiyo kuwahurumia na kuwaachilia kwa dhamana ya chini.
Hakimu huyo alisema kosa walilofanya linastahili adhabu kali na kuwa matendo yao yalidhamiria kuhujumu amani. Wanafunzi hao waliachiliwa na mahakama hiyo kwa dhamana ya shilingi 500,000 za Kenya. Wakati huo huo, katibu katika wizara ya usalama wa ndani Karanja Kibicho amepuuzilia mbali madai yaliyotolewa na mgombea wa kiti cha urais wa chama cha UDA na Kenya Kwanza, makamu wa rais William Ruto, kuwa baadhi ya maafisa wa idara ya utawala wa mikoa nchini Kenya, hasa katika maeneo ya bonde la Ufa, walifanya mikutano ya kupanga mbinu za kuzua vurugu ili kuhujumu uchaguzi mkuu. Kibicho amesema kuwa madai hayo hayana msingi wowote.
Hakuna ukweli wowote. Naibu wa rais ameenda chini sana mpaka kutaja wafanyikazi wa serikali, na hii tunaona ni hali ya ile kuintimidate sisi. Sisi ile kazi tumeandikwa kufanya ni kuhakikisha kuko na usalama wakati huu wa uchaguzi. Sisi tunafaa tufanye kazi kulingana na sheria.
Huku hayo yakiendelea, maandalizi ya uchaguzi mkuu nchini Kenya.